The opportunity you have given me to also participate on the debate of the day.
Oya, shida ni nini?
So, Mr. Speaker, I want to speak in my capacity as
Oya, hebu tusikize. Hebu sikia hii. Sikia.
Haya. So, niko na maneno machache zaidi. But I want to speak in my capacity as the head of Bunge Political Affairs and Analysis. It has been a while since I talked on this platform. But I want to address William Ruto's utterance on re-election with a margin of 3 million. I want to tell William Samoei Ruto ya kwamba this is a democratic country. You cannot speak before we go to the ballot. And I want to tell you, Mr. William Samoei Ruto, that this country you are seeing, it is not a country that you can do whatever you want. I am not a supporter of William Samoei Ruto, and let this one be very clear. I want William Samoei Ruto to serve Kenyans. I cannot stand here to really celebrate the humiliations that Mr. Gachagua is undergoing. Because today we are in government through Dr. Oburu Odinga. Tomorrow we might be in the streets again. And we will also encounter William Samoei Ruto there. This is a democratic country that is being governed on the principles of democracy. So if someone is saying that he will win with a margin of 3 million votes, that one is totally irresponsible.
Pia wewe ndio nani jacaranda? Mimi nilisema mkate mti yangu.
And that's not what we want this country to be.
Donomi wale
That's why we are saying, William Samoei Ruto, it is not a question whether Ruto will be re-elected or not.
Yeka donj maber.
The only question is that
Didonomi wala
Ruto, kama Ruto atashinda kura, ashinde in a democratic way. That's what we are saying.
Donj maber.
So mimi, kama the head of Bunge Political Analysis, I will not accept anything less other than a democratic process in our country.
Magita wabro paki
That is what Raila Amolo Odinga fought for.
Nitafanyia somersault.
Finally, the issue of ODM,
Kweli mwana pirani.
Orange Democratic Movement. Wengi wetu wamesema this is the only party Raila Amolo Odinga left us.
Twanga twanga nyinyi watu.
But let me remind you, no party has ever survived after its leader died.
Baba Owino kaka smile yako. Tadu hapa kuna idudo.
So I want to tell you like this, honorable members, ya kwamba ODM is a very strong party.
Don't touch my body.
But these wrangles you are seeing today have been there before. It is not the first time that ODM is having wrangles, but only that these wrangles you can now see them because Raila Amolo Odinga is not there. But it will be very difficult for ODM to stand the political turbulence without Raila Amolo Odinga.
ODM siku zote.
So it will struggle like that, but finally, a new party will be formed.
Hata Trump amesema
Thank you, Mr. Speaker.
Asante. Haya, hapa Kisii.
Mimi nitaanza kwa kusema hivi.
Nachukua tu moja moja.
Kwa
Haya, sawa.
haya, tuendelee. Nataka kusema hivi. Nilisikia matamshi ya Ruto wakati alipatana na hao wabunge na national delegates wa UDA, na ninataka kuambia kitu moja. Ruto ajue kwamba hata hiyo 200,000 yenye alipata ya juu hakupata kihalali. Mnakumbuka The Star kitu ilisema on Sunday? Mnakumbuka kitu ilifanyika on Sunday ilikuwa ni kuzuia jambo yenye The Star ilikuwa imeandika kuhusu Isaac Lenaola, Supreme Court judge wenye waliongwa $1.7 million ili kuhakikisha kuwa they will rule in favor of Ruto. So Gachagua, hiyo siku wenye walikuwa inapiga Gachagua ilikuwa kuzuia watu kuongelea chenye ilifanyika wakati wa hiyo.
Kesi ya uchaguzi wa 2022. Mulisikia Isaac Lenaola alionekana kwa CCTV akipewa $1.7 million. Kwa hivyo tunataka uchaguzi ifanywe that is free, fair and viable in 2027. Asioni mahali hiyo kura yenye Ruto anasema itatoka kama sio kuiba. Na kitu ya kwanza tuna demand, tunataka kwanza Hussein Marjan atoke IEBC. Ya pili tunataka Martha Koome should resign. Juu hiyo pesa hata hao walikula wakanyang'anya Raila haki yake ya kuongoza Kenya. Mada hiyo ya pili inasema Wakenya tusiangalie party, tuangalieni wale watu watatufanyia kazi. Hii ndio the laziest parliament we have ever had in this country. Wanapatana mwezi moja, wanakaa, wanaenda retreat miezi 3. Kwa hivyo hii bunge inatakana ifagiliwe yote, hata mtu mmoja asibaki hapo. Lazima tutafute njia venye tunaweza kuosha hii Kenya, na lazima itafanyika. Na ninataka pia opposition wajipange, wawache kulala venye wamelala. Wamekaa wamelala sana. Asanteni.
Machakos.
Alafu una.